Kumwabudu. Achilia moyo wako uwe wazi, fikra zako ziache pale nje, ukaweze kukusudia kupata jambo katika siku ya leo kutokana na neno ambalo limetayarishwa kinywani mwa mtumishi wa Mungu. Sema, abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu. Yeye ni wa hakika tena ni wa kweli. Abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu,
Abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana, ninakuomba, abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana, ninakuomba, abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu,
Nyenyekea Bwana, ninakuomba, abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana moyo wangu,
moyo, nyenyekea Bwana, ninakuomba, abudu Bwana moyo wangu,
moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu,
Tumikia Bwana, ninakuomba, abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu,
Tumikia Bwana, ninakuomba, abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu,
Tumikia Bwana, ninakuomba, abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu,
Sasa abudu Bwana, ninakuomba, abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana, ninakuomba, abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu,
Tumikia Bwana, ninakuomba, abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu.
Nyosha mikono yako juu ukaweza kumpatia Mungu ama mwanzilishi shukrani kwa mengi ambayo amekutendea, kwa mengi ambayo ametufanyia, ni mengi ambayo tumeona akitenda. Hakika hakuna gumu kwake. Wacha tuseme tunashukuru, wacha tuseme asante kwa Mungu ama mwanzilishi, maana hakika yeye anaweza, yeye yuko na nguvu, yeye yuko na uwezo wote, hakuna linaloshindikana kwake. Tukuza Mungu, mwabudu Mungu. Mungu wetu, Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa hakika. Umeletwa akiwa na lengo na kusudi katika maishani mwako siku ya leo, si bure amekuleta katika neno lake, Mbele za uso wa Mungu wa mwanzilishi, naye anaenda kutenda jambo lile ambalo limeshindikana, yeye anaweza. Lile ambalo ni gumu, hakika yeye anaweza. Tumwabudu Mungu wa mwanzilishi. Sante Yesu mwana wa Mungu. Sante Baba na kutukuza. Sante na kusifu. Sante na kuinua kwa mengi ambayo umetenda Baba, kwa furaha moyoni Baba, kwa amani Mungu wa mwanzilishi. Hakika unatupenda, hakika pendo lako ni kuu, kwa faraja Bwana tufariji. Hakika hakuna kama wewe Yesu mwana wa Mungu. Unatupenda, unajali maisha yetu, unatawala maisha yetu, unatuongoza maishani mwetu, kazini mwetu unatawala Baba. Hakuna kama wewe Mfalme, hakuna kama wewe Baba. Tunainua jina lako, tunalitukuza Baba, tunalisifu, maana hakuna kama wewe. Ndio maana tunakuabudu katika roho na kweli, maana tunakuamini wewe Yesu
9 20, 22 Mathayo.
9:20-22, Matthew.
Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka na damu wa miaka 12 alikuja nyuma akauguza upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikiguza tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
And behold, a woman which was diseased with an issue of blood 12 years came behind him and touched the hem of his garment. For she said within herself, If I may but touch his garment, I shall be whole. But Jesus turned him about, and when he saw her, he said, Daughter, be of good comfort, thy faith hath made thee whole. And the woman was made whole that very hour.
Ndio mimi husoma alafu nikaangalia.
That's why I normally read and meditate.
Huyu ni mwandishi wa kwanza Mathayo.
This is the first scribe, Matthew, writing about a woman
Anaandika habari za mwanamke aliyekuwa na ugonjwa kutoka damu muda wa miaka 12.
who had a blood disorder.
Yeye hakusema mengi.
She never said a lot.
Anasema tazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa kutoka damu muda wa miaka 12.
He says, a woman with a blood disorder
Alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi la Yesu.
came from behind and touched the garment of Jesus.
Maana alisema nafsini mwake,
Because she said in herself, once I touch
nikigusa tu neno, alisema nafsini mwake, nikigusa tu upindo wa Yesu nitapona.
the word, she said in her soul, once I touch the hem of garment, I'll be healed.
Phrase hiyo moja hiyo.
That one phrase.
Anaenda kwa Bwana Yesu kweli,
She's going to the Lord Jesus truly.
lakini nafsini mwake anasema nikigusa tu nitapona.
But in her soul, she says, once I touch the hem, I'll be healed.
Ndani ya moyo wake,
In her heart,
nikigusa tu upindo wake, sasa lazima aweke mkono, nikigusa tu nitapona.
once I touch the hem, he doesn't need to strike his hand on me. Once I touch the hem of the garment, I'll be healed.
Phrase nyingine ya Bwana Yesu
Another phrase of the Lord Jesus
akamwambia, jipe moyo mama, binti yangu, imani yako imekuponya.
said unto her, be of good comfort, mama, your faith has healed you.
Amen.
Amen.
Yeye amekuja nafsini mwake akisema nikigusa tu nitapona.
She has come, her soul saying, once I touch, I'll be healed.
Yesu naye anasema, binti, jipe moyo, imani yako imekuponya.
Jesus too says, you daughter, be of good comfort. Your faith has made you whole.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ndiye Bwana wa yote, ana uwezo wa kuokoa, wa kuponya, lakini umwendee nafsini mwako wewe unaona, je, shida yangu hii kwa Yesu nikiongozwa, nikiombewa, nitapona, nitaokoka, dhiki yangu hii itaniondokea, hali yangu hii ya kutofaulu na lile Bwana ataniondolea.
Jesus is the Lord of all. He has the power to save and heal. But you go unto him, in your soul, what do you see? Do you feel my problem here? To Jesus, when I'm led, when I'm prayed for, I'll be healed. Will I be saved? My tribulation, will it go away from me? My condition here of failures around, the Lord will take away from me.
Ile nafsi yako, imani yako.
So your own soul, your own faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutofaulu kwangu huku, naamini ya kwamba Bwana Mungu katika Kristo Yesu Bwana wangu ataniokoa.
My failures here, I believe that the Lord, God in Christ Jesus my Lord, will save me.
Nafsi yako inaona hivi, inaona nini?
Your soul is seeing that way. You believe.
Mema hayaji kwa mtu bure.
Good things don't come to someone accidentally.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu unakuwa na amani.
Then you have peace.
Una amani kwamba nitapata.
You have peace that I'll receive them.
Maisha haya ya vita nyumbani yataniondoka.
This life of battles at home, the Lord will take away.
Wewe mwenyewe ujaliwe kuona hivyo.
You yourself be enabled to see that way.
Yesu anasema imani yako mwanangu, binti, umepona.
Jesus says, your faith, my daughter, your wall, your own faith.
Imani yako. Unaona nini?
What do you see?
Haleluya.
Hallelujah.